Na mtazamaji wa Zinjibar TV popote pale ambapo umebahatika kututazama, bado tupo katika wiki hii ya wazee. Tunakumbuka kwamba tarehe mosi ya mwezi wa 10 inakuwa ni siku ya wazee duniani. Sasa leo katika pita pita zetu au maksusi kabisa tumeandaa ziara Zinjibari kwenda kuwatembelea baadhi ya wazee, lakini leo tumefika hapa maeneo ya Uzi Taveta kuja kumuona mama yetu Bi Fatma Issa, naye kumkumbuka, ajue kwamba tunamkumbuka, lakini pia naye iwe ni sehemu yake ya kuadhimisha siku ya wazee. Kwa hiyo tunakukaribisha popote pale ambapo unatutazama. Nadhani dakika hizi 30 zitatosha kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo bila shaka naye anamzunguka katika kipindi hiki. Mama, asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Salama, shikamoo.
Za huko, za kazi.
Salama, kheri.
Karibuni Uzi.
Maanake uzipi?
Eh?
Uzipi? Uzi
Uzi ya meli 4 Taveta.
ya Taveta.
Napita Taveta hapo barabarani unakuja zako ndani huko Uzi. Raha huko kumetulia. Karibuni.
Shwari, shwari.
Viwanja vipo bado.
Kwanza nawe umsalimie mtazamaji kwanza, na uwasalimie watazamaji, wakusikie, waone kwamba mama bado upo. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Fatma Issa Juma. Nikimalizia tena Ismail. Ni msanii mkongwe hapa Zanzibar. Najinasibu kwa sababu nina wapenzi wengi, najua yote mnanipenda. Na kazi bado naendelea kama desturi. Niko hapa na watoto wangu sasa hivi wamekuja kunisalimia. Kwa vile na nyinyi watazamaji, karibuni tuongee kwa pamoja.
Haya. Unajua mimi kwanza najiona leo nimekuja kwa mama. Nimekuja kwa mama leo. Nimekuja kwa mama kwa sababu mrisho mimi toka tuko wadogo tumecheza mpira mpaka tumekuwa kubwa.
Mpaka mmekuwa nyote.
Mpaka tumekuwa kubwa. Kwa hiyo nimeona nimekuja kwa mama. Kwa nimefurahi kweli kweli leo kuja kusalimia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna kitu kimoja tu tuanze kwa sababu kuna mambo mengi. Mara ya mwisho mimi kukuona wewe ilikuwa kwenye ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani. Dr. Shein alikuwa amewaita wasanii na wewe ulikuwepo, na wewe ukapeleka ujumbe wako kwa Dr. Shein kwamba unataka kuonana naye Dr. Shein. Ulibahatika kuonana naye?
Nimekutana naye.
Nilikutana naye.
Alitafuta kama nilivyosema, kunitafuta akaniita nikaenda.
Ndio.
Kufika nikamwarizia yangu ndo naye. Nikamweleza na naam, hakurudi nyuma. Namshukuru alhamdulillah, sihaba yule baba. Mwenyezi Mungu amjalie kheri, azidi kumuweka. Ndo nipo hapa sasa hivi kwa ajili yake.
Upo.
Ingawa yote hakumaliza kwa sababu muda ulikuwa umeshapita.
Ndio.
Akaniambia mengine atakuja kumaliza mwenzangu anayekuja, ili Dr. Hussein.
Ndio.
Kwa bahati nimekwenda kwa Dr. Hussein kama mara mbili. Lakini na pale utaratibu ulikuwa si kama ule wa Dr. Mwinyi, wa Dr. Hussein.
Sheni.
Pale uende useme maneno yako, alafu kuna jumba la pili hili hapa ukaandikishe barua, alafu ndio upate kukutana naye. Kwa bahati kwa siku zile nilikuwa ndo naumwa zaidi, sikuweza. Nimekaa pale, mtu wa mhusika alikuwa hayupo. Nimekaa sana tu. Kama basi nitakuja kesho, lakini sikuweza tena. Na kwa sababu nikiondoka huku natumia pesa nyingi ili mpaka nikifika kule. Sasa siku ya pili yake ya tatu sikuwa nazo.
Ngumu.
Nikamtuma mwanangu Mrisho, akaenda kama mara tatu, lakini pia hakufanikiwa kupata kuingia ndani wala hakufanikiwa kwa hiyo barua. Sababu gani sijui. Nikamwambia basi mimi yuko hai na mimi niko hai, tutaonana siku yote daktari. Yeye hatukuonana uso kwa macho, lakini pengine atanisikia ninavyozungumza.
Na kwa hiyo maana yake kwamba una haja ya kuonana naye Dr. Hussein.
Mimi nataka nionane naye kwa sababu nina mengi nataka kukuelezea. Yeye, Mama Samia, wote nina shida nao. Mama Samia pia tulikutana Verde, akaniambia nitakutafuta. Lakini kwa sababu ya pirika nyingi, unajua yule mama anapirika kweli kweli, mara huku mara kule, hatulizani.
Mambo mengi, mambo mengi.
Na nilijaribu kuandika barua kama zinafika 9.
Na sasa nilipoona kima kaona sijamfika. Unajua binadamu unampa mtu umemkinai pengine kaishatilia mbali huko au vipi?
Ndio.
Ushaona. Lakini mwisho nikapeleka pale kwa mwanawe. Nikaambiwa kwamba keshaipata, lakini simlaumu kwa sababu yule mama anapirika nyingi.
Mambo mengi.
Pengine kaniwekea siku yangu.
Ndio.
Angoja nilalame hapo nitoke, manake hataki kuniona. Mimi sisemi hivyo. Mimi najua kwamba yule mama ana mapirika mengi.
Ndio.
Lakini nimekwenda Dr. Sheni, alhamdulillah ikanisaidia sana. Nilikuwa sina pa kukaa, nilikuwa napanga. Na siku zile ndio nilikuwa nimestaafu.
Ndio.
Nastaafu. Nimestaafu, pesa yangu ndogo, hainunui nyumba, hainunui chochote. Nikamwambia pesa yangu ni ndogo sana, simudu kununua nyumba. Nikamwelezea mengi, nikamwelezea nataka nyumba, nataka usafiri, nataka vyombo ambavyo vile vyombo ndio vitanisaidia kimaisha kwa akija mtu akikodi. Mwanangu yule anakwenda akipiga kule, kinachoingia pale tunaweka baada ya kwamba yeye anakodi vyombo sasa hivi.
Ndio.
Sasa ile kodi aliyopeleka kule, tukiwa tuna yetu sisi wenyewe, ile pesa itakaa na itatusaidia.
Inasaidia.
Lakini kwa bahati ndio kawahi kutekeleza ile moja tu. Na la pili alitekeleza, alinipeleka hospitali kipindi kile naumwa. Alinisaidia sana. Nimepata afadhali. Lakini sasa hivi kuna mambo yamejitokeza, ndio nimuone mwenyewe nimwambie bado hatujaona.
Kwani umuone Dr. Mwinyi. Yako ya siri na yako ya dhahiri ambayo unaweza ukatueleza labda hivi akipata ujumbe kama huu.
Kama hiyo
Kwa mfano kuna ilikuwa sio ya siri sana, labda sio ya faragha, yepi ambayo pengine Dr. Mwinyi, unajua wana majukumu mengi Dr. Mwinyi, Dr. nani, Mama Samia wana majukumu mengi. Sasa inawezekana ikawa ujumbe wako ukafika kupitia njia hii. Nini na nini ambacho pengine unahitaji wewe sasa hivi umeona?
wanakihitaji. Nataka usafiri la kwanza. La pili nilikuwa nataka kitega uchumi chochote, na mimi ningependa iwe mrudisho, kwa sababu sasa hivi kuchukua mtu mapesa tele mtu kampa mtu mmoja kweli si vizuri. Sasa mrudisho wangu sema kwamba utachelewa. Maana kama mfano ananipa vyombo, basi mwanangu kule anakodi yeye vyombo kila siku. Hata ikifika mwaka anafikisha kama milioni 25. Ushafahamu. Sasa akinipa vyombo vile, zile pesa ambazo ameniuliza pale zitakuwa mrudisho.
Na zinarudi
Baadaye zinatusaidia sisi tunafanya yale yetu. Ndio nilivyokuwa nataka.
na zile pesa na pesa zile zinaweza kumsaidia mtu mwingine sasa.
Nikaeka hiyo, nikaeka la pili gari hizi Costa hizi, labda zile shamba zikirudi, ikiwa kama vyombo haviwezekani basi labda gari. Kuna gari RAV4 zinakodishwa huko Paje hoteli mwezi inakuwa pesa nzuri tu. Yaani kitega uchumi ni kama hiyo hicho cha haraka haraka. Siwezi kulima, siwezi chochote.
Ndio.
Lakini nikasema nikimuona Mheshimiwa Rais, ikiwa Samia, ikiwa Mwinyi, nimwaridhie hivyo. Sasa atatizama jepesi lipi, ataponisaidia basi nitakuwa nishajisaidia na yale yangu yatakuwa yamekwisha. Lakini na la pili, naumwa. Nakwenda narudi, lakini naumwa. Naumwa mambo ya kifamilia na naumwa mambo ya hospitali. Kubwa sasa hivi ninalolitaka, nitaka nipelekwe hospitali nikafanye check up, kwa sababu nakotoka ni mbali.
Ndio.
Umefahamu?
Sana.
Nahisi moyo wangu hauko sawa, nahisi figo langu haliko sawa, nahisi tu, nahisi ini langu haliko sawa. Inakuja jamani, hapa wanapima bure, wanafanyaje? Mimi nakuwa sina pesa, nakuwa sina usafiri. Maana kama huna pesa tu huna usafiri.
Huna usafiri.
Siku nyingi sana wanapokuja wao, mimi nakuwa sina pesa. Sasa nashindwa kujirani. Hata hivi juzi juzi nikamwita katibu mtendaji wa Wizara ya Habari ili aje nimuelezee, alafu amuelezee Mheshimiwa Waziri. Yeye atajua wapi alipeleke.
Sawa sawa.
Hakuja. Nimeita mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote. Mpaka sasa hivi nikimpigia simu hapokei. Lakini ndo binadamu, simlaumu sana.
Pengine majukumu.
Kila jambo na siku yake. Mimi sikutegemea kama nyinyi mtatokezea.
Ndio.
Kwa hivyo leo ninasema, najua na wao watasikia.
Watasikia.
Shida yangu kubwa zaidi naumwa.
Unaumwa.
Tena naumwa, lakini najikaza kwa sababu lakini naumwa. Sasa nahitaji kusaidiwa.
Afya, tazama afya yako.
Mtizame afya yangu, lakini nachoendelea ikiwa kama nimeathirika basi nisaidiwe matibabu.
Ufanye matibabu.
Ye waziri umewahi
Na hayo mengine tutazungumza, hayo ndio ya siri. Hayo nikutane nao wao niwaeleze hayo ya huko.
Moja ile ana kwa ana, ukikutana nao ana kwa ana.
Ehe. Lakini haya yangu ndo nikaa ni vyombo hivyo na hali yangu kutizama.
Kwani wewe sasa hivi unakuwa unashiriki kwenye hizi harakati za sanaa?
Nakwenda naimba kitako.
Unaimba?
Naimba. Hata hivi juzi juzi kuna mama mmoja Dar es Salaam anaitwa Mwanamboka. Anakusanya wasanii Zanzibar wapi wapi, anafanyisha taarabu. Katuchukua mara ya kwanza mwezi wa 4 ule tumefanikisha, na juzi juzi tumerudi Dodoma. Kwa vile watu wananiona katika Azam hapo wananiona nafanya kazi, lakini kufanya yangu kazi nafanya kitabu.
Na hivi wewe unaimba nyimbo zako zile zile za zamani?
Mimi nakuwa naimba nyimbo zangu za zamani. Na siwezi kuimba nyimbo ya mtu kwa sababu sijazoea. Si kama sizijui lakini sipendi. Kwa hivyo naimba nyimbo zangu, na nyimbo zangu nashukuru zinapokewa kila pahala. Kila pahala, hasa mnaposema soka soro, lakini ile inaitwa kunyonya sikatai. Wengi wanaipenda, Adui Kiumbe wanapenda, Maumbile Yangu wanapenda, mwingi sana, maskati wapi wapi zote wanazipenda hizo.
Ipi?
Kwa vile hizo ndio ninazoimba sana.
Asokasoro na Asokasoro na ipi?
Soka soro ile kunyonya sikatai ndio inapoitwa.
Ndo ile.
Sasa nyinyi mnaita soka soro.
Na vibeti viwili vitatu unaweza kutuimbia kidogo? Beti mbili tatu kwenye hii
Alafu itabidi nauza.
hapa si utatuzia?
Ukiniimbia utalipa. Mimi nitakuimbia.
Hapa tukuzie leo siku ya wazee.
Pesa utalipa.
Leo siku ya wazee.
Ile walizungumza zungumza jamaa, kaja nikaimba maumbile yangu. Kuna ubeti ukasema kwamba kama baya kwenu nyinyi, mimi kwangu naona sawa. Kwa bahati siku ya pili yake basi hata mabaya tusikukataze Bi Fatma.
Kazini huko anakwambia.
Kamwambia sio hivyo. Sasa sicho kilonichukia maovu kunikataza, ikiwa napotea wajibu kuniongoza, ikiwa napotea wajibu wenu kuniongoza, wala sioni vibaya mimi kunielekeza, wala sioni vibaya mimi kunielekeza.
Ni vibaya chonipa uzia.
Kinachonipauzia ni kule kuniapiza.
Jamani, hakuna tano kuja kumtunza jamani.
Hali ilikuwa ni hiyo.
Vibaya hivyo naona. Vibaya naambia hata mtu akuja.
Hali ilikuwa ni hiyo. Baada ya kusha kueleza yale, basi nilipata muda kama miaka miwili sikupata ile maneno madogo madogo, baada ya kukuta walikuwa wameshafahamu.
Kwani ilikuwa kama unawaambia kuna watu uliwapelekea ule ujumbe.
Ehe. Kwa hivyo hivyo ndio ilivyokuwa. Kuna nyingine na nyimbo nyingine?
Nyimbo tutakuja. Nataka kujua ilikuwa inachukua muda gani mpaka unatunga nyimbo?
Kila mtu na utungaji wake. Maumbile yangu nilitunga muda mwaka mmoja na mwezi mmoja.
Mwaka mmoja, mwezi mmoja.
Na mwezi mmoja. Hii kunionya sikatai nimetunga miezi 11. Miezi 11. Adui Kiumbe kwa sababu ilikuwa kwa kasi nilitunga miezi 7.
Miezi 7.
Na nyingi nyingi nani Nenda Utakako nilitumia miezi 9. Kuna nyimbo ya Karne niliimba hapa. Ile nilitumia muda miezi 9 vile vile, kwa sababu ilikuwa ndo haraka haraka. Nyingi nyingi nyingi. Lakini na zaidi sasa hivi nina nyimbo ambayo ni muhimu na sasa hivi ni wakati wake. Nimeirekodi lakini haikutoka vizuri kwa sababu nilikuwa naumwa na kifua. Ama ningenisaidia Dr. Mwinyi ingetoka, kwa sababu sasa hivi ni wakati wake, tukairekodi tena, inaitwa Amani Haichezewi.
Maana yake hiyo ya
Hiyo nimeitunga, nimefanya kazi mwaka mmoja na miezi 7 mpaka imekaa sawa.
Umewahi kuirekodi lakini?
Sasa mpaka sasa hivi ina kama miaka 2 naye.
Lakini nimekwenda nimeimba, tumefanya mazoezi hapa, lakini nilikuwa nauma na kifua. Kwa vile rekodi ile anayo yeye tu Dr.
Dr. Mwinyi.
Sheni, kwa sababu ndo aliwahi kunipa pesa kidogo nikafanya, lakini haikutoka vizuri.
Ah.
Hivi sasa hivi tuseme nikiimba ndo itatoka vizuri, lakini sina pesa ile ya kuingia.
Hapa unayo kidogo beti mbili tatu. Beti mbili tatu unayo sasa hivi.
Beti.
Beti mbili tatu hii ambayo unasema ya Dr. Mwinyi.
Sijui kama nitaikumbuka, lakini inasema amani kuitikisa, sawa kucheza na moto, si utani na waasa, mwishowe huwa majuto. Tofauti za kisiasa zisizalishe fukuto, ikazuka na mikasa, taifa kufuka joto.
Haba.
Hebu tukaeni sasa kutatua changamoto, fujo, ghasia na visa, ndugu zangu wa Zanzibari, sio njia ya mkato. Alafu mwisho wanasema kwamba ni walemavu halisa, wazee, mama, watoto, tutambue wao hasa, yatawakumba mazito wakati huo wa zahma. Umenifahamu?
Walemavu, wajawazito, wenye watoto.
Ehe, wadha. Ushanifahamu?
Ndio.
Wao ndio watawakumba mazito ikitapozuka balaa hapa. Sasa tunamfanyia nani? Tizama. Ina maneno mengi sana.
Yule.
Kuna jimbo hii moja kuna ya dakika 20. Nyimbo hii moja kuna ya dakika 15.
Ndio.
Nyimbo hii moja kuna ya dakika 12. Lakini vizuri ukaipata yote, na mimi nimesema nikiipata na irekodi zote. Zote ya 12, 10 ngapi, kwa sababu kuna vitu inabidi vipungue.
Ndio.
Lakini kama havipungui ni nyimbo nzuri sana na nadhani itaweza kutusaidia kutokana na hali zetu sasa hivi na wakati huu tena tunakokwenda sasa hivi wa uchaguzi. Kwa hivyo ni wakati wake sasa hivi, lakini sina pesa za kuingilia studio.
Unaitunzaje sauti mama? Manake sauti naona ni ile ile. Sauti unaitunzaje? Unaitunzaje sauti?
Wallahi niko kama kawaida tu. Niko kawaida na nasema labda ni Mwenyezi Mungu tu, kipaji tu kaniumbia nacho, na sasa hivi ninakuwa kuna vitu ndo nimepunguza punguza.
Naam.
Kwa sababu ulevi hauvunjishi sauti, ungevunjika kwa siti bisadi.
Ndio.
Ushanifahamu?
Ndio.
Lakini sigara, bangi, kungumanga, ushanifahamu, pilipili, vitu vikali, hivyo vinaharibu sauti. Kwa vile mimi nasema labda hii sauti, nasema kwa sababu ndo nimeumbiwa nayo, ni kipaji tu nimeumbiwa nacho. Na labda tuseme nimepata urithi kwa baba, maana na baba naye alikuwa akiimba na City Msali.
Ah.
Na mama naye vile vile.
Kwa hiyo sasa hivi lakini kusimama huwezi, kuimba vile umesimama huwezi.
Siwezi, natetemeka mpaka naanguka.
Kwa hiyo inahitaji.